Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, ama kipindi changu kwa siku hii ya leo nitaelezea tatizo tunaloliita tihabul barbakh. Tihabul barbakh maana yake ni maumivu ya barbakh. Barbakh ni nini? Barbakh ni vijidonge vinavyopatikana katika makende ya mwanamume, ambavyo hiyo barbakhu ndiyo inaobeba na kuhifadhi mbegu za mwanamume. Katika hali ya namna hiyo, kiungo hiki ndicho leo biidhnillahi tabaraka wa taala nakizungumzia kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Sasa kwanza tuanze na taarifu ya kuitambua barbakhu yenyewe. Tunasema tihabul barbakhu huwa tihabul anbubu almultafu albarbakh. Tunasema maumivu ya barbakh ambayo hiyo niliyokueleza, huwa tihabul anbubu almultafi, ni maumivu yanayotokana na anbubi multafi. Anbubi multafi ambazo ni tuvijigoroli fulani tunatupatikana tulikokaa karibu na hiyo barbakhi yenyewe, ambapo barbakhi ni kijitufe ambacho kikokwa tuseme, yani ndicho kinachobeba yale zile mbegu za kiume na kuzihifadhi mbegu za kiume. Sasa basi, fi juz'i khalfi min alkhisiya allati ya'mal ala takhzini alhayawanat almanawiya wa naqliha. Tunasema kwamba hiyo barbakh ni anbubu ambazo ziko nyuma ya khisia, nyuma kabisa kwa upande wa nyuma wa hayo makende, ambayo hizo zinafanya kazi katika tahzini alhayawanat almanawiya, kuzilinda na kuzikinga, kuzihifadhi mbegu za kiume, wanakliha, na hata hivyo kuzihamisha kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, kama jinsi unavyokuwa katika tendo la ndoa, kuzitoa pale na kuzipeleka nje, ili tuseme kwamba huyu sasa amefikia katika al-aurujazim, kwa maana kwamba ametoa zile mbegu zake za kiume. Kwa tunasema yumkinu an yusiba attihabu albarbakhu dhukur fi ayi umr, kwamba maumivu ya barbakh sasa yanaweza yakamtokea mtu yoyote katika umri wa aina yoyote. Kwa tunasema yahaduthu tihabu albarbakhu ghaliban bisababin adawi bakteria. Anasema inawezekana ikatokelezea maumivu ya barbakh ambayo hiyo nimeelezea kwamba ghaliban mara nyingi sana bisababi adawi bakteria, kwa sababu ya maambukizi ya bakteria. Bima fi dhalika aladawi almanqulati alintisabi jinsia, katika hali ya namna hiyo, miongoni mwa bakteria ambao wanaoweza kupatikana katika barbakhu na kuleta maumivu ni wale bakteria wa kuambukiza, wa kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, bitisali jinsia, na hasa hasa kwa wale wanaofanya makutano ya kijinsia bila uangalifu wa aina yoyote. Lakini pia mithlu sailani walikila media, ni mfano sawasawa kama vile kupata maradhi ya figo, maradhi ya kaswende, maradhi ya gono, maradhi ya UTI au maradhi ya kila media, au pia wale ambao wanaendeana kinyume na maumbile, wanamume ambao wanapenda kuwaingilia waume wenzao, wanamume ambao wanapenda kuwaingilia wanawake kinyume cha maumbile. Hawa nao wana hatari kubwa sana ya kupata bakteria wa kuja kushambulia barbakhu zake, ambazo hizi barbakh ndizo zipo katika tahzini, katika kazi ya kuhifadhi na kulinda mbegu za kiume katika makende ya mwanamume. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, itakapotokelezea barbakhu hizi zimepatwa na bakteria, edha bakteria wa UTI au bakteria wa gono au bakteria ya kaswende au bakteria sijui kila Chlamydia au bakteria wa hao huyu mwenye kupenda kuingilia wenza wake kinyume cha maumbile. Tambua hapo patapatikana matatizo makubwa na ambayo yatakutesa sana katika maisha yako. Kwa anasema fi baadhi ahyani, katika zama zingine anasema tasbahu khisiyan aidha multahiba wa hiya halatu tusamma bitihabi barbakhu wa khisiya. Anasema wakati mwingine katika hali ya namna hiyo hutokelezea sasa makende kuanza kuuma na kuleta maumivu makali. Sasa hali hiyo itakapotokelezea kitaalamu tusamma, inaitwa kitaalamu bitihabi barbakhu wa khisiya, ni maumivu ya barbakhi na maumivu ya makende kwa ujumla wake. Sasa katika hali ya namna hii ndipo pale mwanachuoni huyu ambaye mimi naendelea kumnukuu maneno yake haya ya kidaktari ya utafiti wa hali ya juu, anaitwa Daktari Taha Hassan, akaweza kutayarisha na dawa ambazo na mimi nikazikusanya katika package hii. Inaitwa dawa hiyo Msasa Mpeke. Naambia Sheikh Hamisi Suleimani, nataka dawa ya Msasa Mpeke kwa sababu mada unayoongelea ya hayo makende na mimi pia tatizo hilo ninalo. Edha makende yamevimba, edha makende moja dogo lingine kubwa, edha makende moja limepanda juu lingine limeshuka chini, edha makende yote kwa pamoja yameingia ndani, edha makende yana maumivu makali, edha lile ngozi la juu lililobeba makende yenyewe lina mapere, lina miwasho na kadhalika. Naambie Sheikh Hamisi, na mimi naitaka hiyo dawa ya Msasa Mpeke, kitendo ambacho na mimi niende nikapone kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo mwana wa zuoni anaendelea kuelezea katika hali za namna hiyo, anasema a'rad, dalili za kujitambua kwamba umepatwa na tatizo la barbakh. Umepatwa na tatizo la barbakh iko hivi: tadammana alamatu iltihabi albarbakh wa a'radihi ma yali. Anasema mambo ambayo yaliyosongamana, yaliyokusanyika katika dalili za kujitambua ya kwamba umepatwa na matatizo katika barbakh zako ni kama hivi ifuatavyo. Mwana wa zuoni anaanza kwamba tawarrumu wa ihmari wa sukhunat fi kisi as-safni. Kwanza kabisa, ili kujitambua kwamba barbakhu zako zimepata matatizo ni utajiona maumivu makali unayapata, lakini pia kupata kuona wekundu katika ile ngozi ya nje ya yale makende yenyewe, wasukhuna na ujotojoto fulani fulani, fi kisi safni, katika kisi safni. Kisi safni ni hili lingozi ambalo liko la juu la lea ya nje kabisa, ambao ndio lilobeba yale makende yenyewe kwa ujumla wake. Sasa utalikuta linakuwa lile jigozi la juu ambalo lilobeba yale makende, hii ngozi yake ya huku nje utaikuta ina moto kama inawaka moto, yani kama kuna harara fulani ndani yake. Lakini pia utaikuta kwa sababu tu ya kukuna, yani pakao pametengeneza kama uwekundu fulani wa kuvia sehemu ile, au kukawa kuna maumivu makali. Kitendo hicho kinakujulisha kwamba barbakhu zako zimepatwa na tatizo, zimeingiliwa na bakteria. Bakteria kama wa makutano ya kijinsia ambao ni bakteria ambukizi wamekwisha ingia katika mwili wako, na sasa inatakiwa upate tiba kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Nusura yake na mimi nimeinukuu kwa mwanachuoni huyu Daktari Taha Hassan, anasema jipatie dawa hii ambayo ina michanganyo mingi sana ndani yake, lakini nikaipa kwa jina moja tu, nikaiambia inaitwa Msasa Mpeke. Kwa hiyo nawe niambie Sheikh Hamisi, nataka dawa inaitwa Msasa Mpeke biidhnillah tabaraka wa taala. Ama dalili ya pili tunasema alamu waj'an fi khisiyya adatun ma yakunu fi janibin wahidin wa ya'ti tadrijiyya. Anasema dalili ya pili ya kujitambua kwamba una matatizo katika barbakh zako, maana yake ni kwamba ni kupata maumivu makali na katika na maumivu ya makende hayo, ukawa unapata maumivu yake, na mara nyingi adatan ma yakunu fi janibin wahidi, na mara nyingine ukapata hayo maumivu au hiyo shida katika makende yako katika upande mmoja tu wa makende yako, na yakawa yakiendelea kuzagaa taratibu taratibu kuzunguka lile kende lenyewe kwa ujumla wake.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba lile kende lako ukiliangalia hapa kijieneo kidogo kukawa ndio kumeanzisha ile tatizo, na ukawa unapata ule mwasho na kama kunapata ile harara kama mwako wa moto vile. Sasa katika hali ya namna hiyo ile inaendelea, kwa sababu ndani ndipo kuna bakteria wapo kule kwenye barbakh wanaendelea kushambulia. Kitendo hicho kitakupelekea ile ngozi ya juu iendelee kushambuliwa taratibu taratibu, na hatimaye inakuwa ni kisi safni yote, yani ile gozi lote la nje likawa limeshambuliwa katika hali ya namna hiyo. Ukiona hiyo dalili, tambua ya kwamba umepatwa na matatizo katika barbakh zako ambao ni bakteria ambukizi wa kwa njia ya tendo la ndoa. Jitahidi uweze kupata dawa hii inaitwa Msasa Mpeke. Ama kitu kingine mwanachuoni anasema, dalili nyingine anasema shuuru bi alamin inda tabawul au hajata almilha au mutakarriratin liltabawul. Anasema ama dalili nyingine ni kuhisi maumivu makali sana wakati mwanamume anapokwenda haja ndogo. Mwanamume anapokwenda haja ndogo, ikhwan, ndugu zangu, ambaye alipeshapata athari ya bakteria hawa walioingia katika makende yake, inakuwa kwamba anapata maumivu makali, lakini pia anapata choo ndogo hiyo kama yenye chumvi chumvi nyingi sana, au choo ndogo chenye kujikaririsha karirisha mara kwa mara. Ukiona hali hiyo, tambua ya kwamba umepatwa na bakteria katika sehemu ya makende yako, moja wapo ni sehemu inayoitwa barbakh. Jitahidi upate dawa hii inaitwa Msasa Mpeke. Ama kitu kingine tunasema ifraz ad-daghti, ni mtu ifraz al-qadib, ni kiungo hiki cha kiume hiki kuwa kinatokwa na majimaji. Utakapoona kiungo chako cha kiume pale kwenye kinywa chake panatoka majimaji ambayo sio ya kawaida, au kinywa chake kinakuwa hakinyauki ya bali kinabakia kina ubichi ubichi, kana kwamba kuna majimaji yanayotoka hasa kwenye ile kadhibu yenyewe, basi tambua ya kwamba hiyo ni dalili ya kukwambia kwamba katika makende yako ndani kule kuna kiungo kinachoitwa barbakh. Hiyo barbakh imeshakwisha patwa na bakteria ambukizi wa njia ya tendo la ndoa, na sasa unaenda kupata matatizo mazito. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutafuta tiba kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama dalili nyingine anasema alamun au adami alirtiyahi fi juz'i sufuli min albatni au fi mintaqati alhawd. Anasema ni mwanababa kuhisi maumivu makali au maumivu yakawa upande wa juu, juzu sufuli, kipande cha chini cha yale makende ya minalbatni cha sehemu ya tumbo, yani chini ya tumbo hapa tunasema inakuwa ni chini ya kitovu hakika inakuwa hivyo, chini ya kitovu, akawa anapata maumivu makali, au fi mintaqati alhaudhi, au karibu na mintaka ya haudhi ya mwanamume hapa, akawa anapata maumivu makali. Kitendo hicho kinampelekea au kumjulisha ya kwamba amepatwa na bakteria wa sehemu za barbakh, ambayo hii barbakh ni kiungo kipo ndani ya makende yako wewe mwanamume. Ama kitu kingine, alama nyingine anasema alam au adami, anasema damu fi sa'il almanawiya, ni mwanamume kujikuta anatokwa na damu damu katika sa'il manawiya, zikiwa sambamba na yale zile mbegu za kiume, au zikiwa sambamba na yale majimaji yanayoanza kutoka ya matamanio ya kutaka tendo la ndoa lifanyike. Sasa yale majimaji kabla ya shahawa zenyewe, yale majimaji yakawa yanatoka yamechanganyika na urangi rangi fulani hivi kama wa damu. Hiyo ni dalili mojawapo ya kujulisha ya kwamba umepatwa na bakteria sehemu za siri, na hasa katika kiungo chako kinachoitwa makende au ambacho ndani yake kuna kiungo kinachoitwa barbakh. Sasa hii barbakh ndio iliyokumbwa na madhara makubwa ya bakteria hao, na hatimaye ndipo hapo ulipofikia. Ama dalili nyingine ya kujitambua kwamba umepatwa na tatizo katika makende yako, tunasema homa bisuratin aqalli shuyu'i. Mara chache sana utakuwa unapatwa na hali ya homa, Kwa hiyo nayo hiyo ni dalili mojawapo ya kujulisha kwamba makende yako hayapo sawa. Ama mwanazuoni Taha Hassan anasema tihabul barbakhu almuzmina, maumivu ya makende ya muda mrefu. Sasa hapa tunakuja kwenye kichwa cha habari kingine kinachosema tihabul barbakh almuzmina, maumivu ya makende ya muda mrefu ni ya namna gani? Nayo kama itakuwa wewe unayo utaweza kutambua hapa na ukajua namna gani ya kuweza kujisaidia. Anasema yu'tabaru al-atiba'u ittihabu al-barbakh alladhi yastamiru akthara min 6 asabi'i au alladhi yatakarraru liisabati bihi mardan muzmina. Anasema mara nyingi sana matabibu wamefanya tafiti na wakagundua kwamba maumivu ya barbakh ya hicho kiungo kilichoko ndani katika makende yako kinachoitwa barbakh, alladhi yastamiru akthara min 6 asabi'i, ambacho kama kitaendelea kuugua ndani ya wiki sita, ndani ya wiki sita kikawa kinaendelea kuugua bila kupata matibabu yote, ndani ya wiki sita kiungo hicho kikaendelea kushambuliwa na bakteria bila kupata msaada wowote, au kikawa kinaendelea kinaleta au alladhi yatakarraru alisabati bihi mardha almuzmina, hapo kitajiendeleza kujikaririsha mara kwa mara na zaidi na zaidi na kuitwa ni maumivu ya makende ya muda mrefu. Ndipo wapo watu wengine ambao wanaweza kupata tiba, akapata tiba ya ile kitu na akakaa, baada ya mwaka mmoja au miaka miwili tatizo lile tena likaja kumtokelezea. Ni kwa sababu barbakhu ilishapata madhara mazito sana. Kwa hiyo hii inaonyesha ya kwamba ni kiungo ambacho hakitakiwi kuchukua ndani ya wiki sita kabla hakijapata matibabu. Ikizidi wiki sita, maana yake unaenda kuanzisha maradhi ya maumivu ya makende ya kudumu kwa muda mrefu. Kwa hivyo katika hali ya namna hiyo ndio na mimi nikakuletea dawa hii inaitwa Msasa Mpeke. Lakini pia kumbuka, maumivu ya makende yanapokuwa yanatokea katika hali ya namna hiyo, pia yanaenda kupunguza ile hamasa ya tendo la ndoa, lakini pia inapunguza nguvu za kiume, uwezo wa nguvu za kiume, kwa sababu tu makende yamepata athari. Nitakuja kueleza huko sababu zinazopelekea wewe kupatwa na makende, maumivu ya makende. Itakuwa ni sehemu ya pili ya somo langu hili au ya kipindi changu hiki. Huko tutakuja kuona ni sababu gani zilizokupelekea wewe kuja kupata makende. Zipo sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako, lakini zipo sababu ambazo zipo ndani ya uwezo wako, wewe ndio umezisababisha kuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini pia nitakuja kueleza mambo yaliyokuwa ni hatari kabisa ya mtu kumhatarishia makende yake kuwa katika hali ya salama kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa katika hali ya namna hiyo tunasema kwamba makende inatakiwa yakishapata na matatizo tu kidogo, basi usizidishe wiki sita ukiwa bado hujatibia. Zaidi ya hapo unaenda kuanzisha matatizo mengine tena mazito. Kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala tunaenda kuyaondosha kwa kutumia dawa hii ambayo ina mchanganyo wa mimea mingi inaitwa Msasa Mpeke. Kisha mwanawazuoni Taha Hassan doktor huyu anamalizia katika hiki kichwa chake cha habari kinachosema tihabu barbakh almuzmina, maumivu ya makende ya muda mrefu. Anasema waqad tadhharu a'rad tihab albarbakh muzmina tadrijia, na haya maradhi ya maumivu ya barbakh huwa hayaji ghafla, yanakuja taratibu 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 mpaka inafikia zile wiki sita, taratibu taratibu. Ikipita ile zile siku sita pia inaendelea hivyo hivyo, kadri siku unavyokwenda ndivyo kiungo kinavyozidi kuathirika, na hatimaye inakuja kukamilika ule mustawa wa kuwa sasa haya ni maradhi ambayo ya makende ya muda mrefu. Kwa hiyo mwanachuoni anasema yahaduthu sababa lisabati bitihabi albarbakhu almuzmina fi baadhi ahyani, katika hali ya namna hiyo inaweza ikampelekea mtu kuja kupatwa na maumivu ya makende ya kudumu kwa muda mrefu, kitendo ambacho kinaweza kukamletea athari nyingi sana. Mambo ya tezi dume yanaweza katokea hapo, mambo ya ngirimaji yanaweza katokea hapo, na mambo mengi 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 sana. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, ikhwan, ndugu zangu, jitahidi uipate Dawa hii ambayo imewekwa na mchanganyo mzuri kabisa wa mimea mingi kabisa, na nikaiita kwa jina moja inaitwa Msasa Mpeke. Michanganyo hii imeelezwa na mwanawazuoni Taha Hassan, doktori huyu, na dawa hii nimeshawafanyia watu wengi, na wallahi tallahi billahi imeonyesha manfaa yaliyokuwa ni makubwa kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, kabla sijakuaga katika sehemu hii ya kwanza, ni kuombe jitahidi usiikose sehemu ya pili ili uweze kuja kuona ni sababu gani zinazopelekea wewe kuwa katika hali hiyo, lakini pia ni mambo gani yalikuwa ni hatari ambayo unatakiwa uweze kujilinda nayo. Nikuambie hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha tena itakuja alama ya kengele, hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri litakapotoka basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Inshallah nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.